Tume ya Maendeleo ya Ushirika na serikali kwa ujumla imeona changamoto ambayo wakulima wetu wa kahawa, wa korosho, tumbaku na hata mazao mengine wanavyopata changamoto na zinawaingiza kwenye migogoro mikubwa. Niliwahi kusikia huku kwenu Kagera, wakati wa mavuno kuna wababa wanakimbia kabisa, wanapotea kwa sababu alikopa fedha wakati wa unasema maua yalichumbiwa, si ndio mnatumia lugha? Maua yalichumbiwa, akachukua fedha labda kwamba kilo nitakuuzia kwa shilingi 300, 500. Inafika wakati wa mavuno kilo ni shilingi 1000, 2000, na yeye anaangalia hivi kweli niuze 1000 nimpe huyu kwa 500 kahawa yangu yote. Anaamua kutorosha, anaenda kuuza sehemu nyingine, alafu mgogoro unaanza sasa kati yake na mnunuzi aliyekuwa amenunua kwake. Kwa hiyo watu wanakimbia, wanaacha familia na migogoro inakuwa ni mingi. Lakini hata hivyo, kwa hali halisi tu, hata ingekuwa ni mimi, kama soko sasa hivi ni shilingi 3000 alafu wewe unataka kunipa 500 kwa sababu nilikopesha wakati ule, mgogoro lazima uanze. Hata ingekuwa ni mimi hapa. Sasa unaweza kuona jinsi gani ambavyo wakulima wetu wanapata shida. Lakini kweli wakati wa kilimo, wakati ambao sio mavuno, watu wanapata changamoto. Kuna mwingine ana mtoto anaenda shule, kuna mwingine ana mgonjwa, kuna mwingine amepata changamoto yote ile ya kijamii, anahitaji fedha za haraka ya kuhudumia. Sasa serikali imeamua kuja na kitu tunaita SACCOS to AMCOS, ndio George? Kwamba kwa wakulima ambao wana AMCOS yao, labda ni ya kahawa, labda ni ya tumbaku, labda ni ya pamba, wawe pia na SACCOS yao. Lengo ni nini? Kwanza, wakati anavuna ana eneo la kuweka fedha zake. Kwa hiyo sio lazima bebe zote akatumia kwa siku mbili au siku moja. Anaweza akatunza akatumia kidogo kwa namna anavyopenda, anakuwa amewekeza. Lakini mbili ni kwamba wakati, kwa mfano, wakati wa kilimo ambako sasa anakuwa hana fedha, kama atakuwa ameishiwa, basi ana chombo chake yeye mwenyewe ambacho anaweza akaenda akachukua fedha pale akatumia, alafu wakati wa mavuno akalipa katika ile bei iliyoko sokoni bila kupoteza kitu chochote. Kwa hiyo tumeanza hii program ambayo inaenda nchi nzima, na nichukue nafasi hii kuwapongeza sana vyama vyetu vikuu viwili vya mkoa wa Kagera, kwa maana KCU pamoja na KDCU, kwa sababu wametekeleza hili kwa vitendo.
Na hakuna sababu. Hii ni dhamana kubwa sana. Kwa nini mkulima awe na fedha tu akiuza kahawa yake? Matokeo yake tunasababisha usumbufu na kupeleka kile kinachoitwa kupeleka kahawa nje au kuchura, kwa sababu shida haisubiri msimu. Kila mtu ana shida kila siku. Vyama vya ushirika hasa KDCU wanao uwezo na uhakika wa kuwa na mtaji wa kuwahudumia wateja wake 100% bila kutegemea chochote. Kwa hiyo tungeweza kuweka fedha nyingi ya kutosha, mabenki wako tayari wakatupa fedha. Kama mmeshamuona mkulima ana shamba lake, maoteo yangu ni kwamba huyu mtu atapata kilo 1000. Kwa nini tusimkopeshe 30% ya maoteo ya kipato chake wakati wowote akiwa na shida, kuliko kumlazimisha kwenda kupeleka kahawa yake kwa walanguzi wanaokuchukua, anayekupa fedha 100,000 lakini anataka fedha hizo itafsiriwe kwamba ni kahawa. Hilo ndio eneo lenye tatizo.
KDCU Limited imeweza kupata ruzuku ya jamii ya jumla ya kiasi cha fedha za Kitanzania milioni 899,123,987 kutokana na mauzo ya kahawa iliyotokana na miradi hiyo. Matumizi yake, ndugu mgeni rasmi, kwa kuzingatia masharti ya fedha ya miradi hiyo, wanachama wameelekeza fedha hiyo itumike kugharimia huduma zifuatazo: Moja, ununuzi wa pikipiki 23 kwa ajili ya maafisa ugani wote walioajiriwa na KDCU Limited ili kuongeza ufanisi wa utendaji kazi katika usimamizi wa uzalishaji wenye tija kwa wakulima. Pikipiki hizi zimegharimu Zote jumla 23, kiasi cha shilingi milioni 64 na 400,000. Mradi mwingine wa pili uliotekelezwa kwa fedha hizi ni ununuzi wa vishikwambi 40 kwa ajili ya maafisa ugani wote walioajiriwa na KDCU pamoja na watendaji walioko ofisi kuu. Hii ni katika kurahisisha ukusanyaji wa takwimu za wakulima na uzalishaji. Vishikwambi hivi vimegharimu jumla ya milioni 37,600,000. Aidha, matumizi ya vishikwambi hivi yataongeza ufanisi wa huduma ya ugani inayotolewa kwa wakulima, kwani itakuwa rahisi kupata mrejesho sahihi wa huduma inayotolewa. Mradi wa tatu, kiasi cha fedha shilingi milioni 225 kimetumika kama mgao kwa vyama vya msingi vyenye miradi ya kahawa maalum kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya vyama husika kama kurekebisha maghala, ujenzi wa ofisi, ujenzi wa vyoo ili kuboresha mazingira ya AMCOS katika kuwahudumia wanachama. Mradi mwingine ni fedha kiasi cha shilingi milioni 150 kimewekwa kama mtaji anzia wa SACCOS. Mheshimiwa mgeni rasmi, imeundwa SACCOS kwa ajili ya vyama vya msingi. Hii itakuwa ni kwa ajili ya kukopesha wanachama pale ambapo hawajawa mazao yao hayajawa tayari kupelekwa sokoni, ili kupunguza kuuza mazao ya wakulima kwa utaratibu usio rasmi ambao tunauita butura. Kwa hiyo SACCOS hii wakulima watakuwa na uwezo wa kwenda kwenye vyama vya msingi kupata kuwezeshwa kabla ya kuuza mazao yao. Mradi mwingine wa tano ambao umetekelezwa na fedha hii, tumeweza kuelekeza kiasi cha shilingi milioni 11,720,650 kwa ajili ya ununuzi wa mashuka pisi 500. Hizi zitagawiwa kwenye hospitali zetu mbili za wilaya, wilaya ya Karagwe na wilaya ya Kyerwa. Pisi 250 wilaya ya Karagwe na pisi 250 wilaya ya Kyerwa. Zitagawiwa leo, na tunapendekeza haya mashuka yaelekezwe kwa wodi za wakina mama kwa sababu kina mama na changamoto. Pia mradi mwingine, Mheshimiwa mgeni rasmi,
Kwa jina naitwa, mimi ni mkulima, naitwa Steven Cleophas Rwezaula wa wilaya ya Karagwe, kata yangu ni Chanika. Kawaida mkulima inamsaidia, kitu cha kwanza inasaidia chama cha ushirika chenyewe kuwa na uhakika kwamba huyu mkulima atanufaika na hiyo mikopo kwa kumaliza matatizo ya shida ndogo ndogo.
Hatua inayofuata hivi sasa,
Kwa mfano hii ambayo inazinduliwa leo, mimi binafsi naweza nikasema kwamba naweza nikafaidika nayo kwa sababu si mkopo mkubwa ambao unaweza ukanishinda kumaliza kwa wakati wa msimu, na wakati huo huo inanisaidia kutouza butura.
Mheshimiwa mgeni rasmi anakwenda kuzindua pikipiki. Tunakwenda kuhesabu 1, 2, 3. Makofi. Sasa naomba Mheshimiwa mgeni rasmi akabidhiwe funguo kwanza. Naomba Mheshimiwa mgeni rasmi akabidhiwe funguo, atawasha pikipiki.
Kuuza butura si kusema kwamba huwa ni hali yangu, hapana, ni mahitaji maalum ambayo yananilazimisha aidha kuingia katika mtegoni mwa walanguzi.
Akishamaliza tutaomba maafisa ugani wote na wao wakaribia pikipiki hizi.
Mimi kwa majina naita Odeta Salvatori, natokea wilaya ya Kyerwa, kijiji cha Nyakatuntu, mkosi ya Nyakatuntu, kitongoji Bushongore. Tukipata mikopo sisi wakulima itatusaidia kwanza katika parizi ya kahawa zetu, na pia tunakuwa na changamoto kipindi cha miezi ya katikati, mfano mwezi wa Januari, kipindi cha kuwapeleka watoto shule, na kipindi cha mwezi wa nne, harakati za watoto wanafanya mitihani kama watoto wa vyuo.
Tafadhali naomba turudi ukumbini ili tuweze kumalizia ratiba yetu. Waheshimiwa wageni waalikwa, tafadhali tunaomba turudi ukumbini ili tuweze kumalizia ratiba yetu.
Tunapata changamoto ya kuwalipia wale watoto kwa sababu bado kahawa zinakuwa hazijakomaa. Kwa hiyo tulikuwa tunashauri tupewe mikopo kwa sababu tusije tukauza butura kwa wale ambao ni wafanyabiashara, tukawafaidisha wale wafanyabiashara, hatimaye tufaidishe ushirika wetu kwa kipindi.